Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo kwa rehema zako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi tena katika siku njema ya Jumapili ya leo. Tunakushukuru Mungu uliyetukirimia neema ya kuwa na ibada nzuri. Tunakushukuru Mungu, tumeyaona matendo yako makuu katikati ya ibada zetu. Baba, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa neema yako hii ya kipekee. Uhimidiwe Mungu kwa sababu ya rehema zako hizi na fadhili zako. Ninaomba jioni ya leo tena Roho Mtakatifu tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninaamini umekuwa na Jumapili yenye neema na yenye baraka. Mimi nikusihi tu kwa neema yake Mungu usiache kutenga nafasi ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutegemeza katika juma hili zima na ametutunza sana sana sana. Kwa hiyo Mungu akubariki. Hebu tenga muda kidogo, dakika kadhaa, mshukuru Mungu. Neno la Mungu nasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake. Ninaelewa wakati mwingine inawezekana tumepita kwenye wakati mgumu, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Asubuhi nilisema kuna makundi matano ya watu katika kujazwa na Roho Mtakatifu kwenye Biblia. Nikazungumza kundi la kwanza, kundi la watu wenye shauku. Nikazungumza kundi la pili la watu ambao wanasubiri kupokea. Acha nizungumze kundi la tatu. Na katika kundi husika wewe, inawezekana mimi na wewe tunaangukia kwenye kundi mojawapo. Mtafute Mungu, utaona namna ambavyo Bwana atakujaza na Roho wake Mtakatifu kila wakati. Kundi la tatu ni kundi la maadui. Katika Biblia kuna historia ya watu ambao walikuwa maadui wakubwa kweli na Mungu, lakini walipata neema. Kwenye sura ya 8 kitabu cha Matendo ya Mitume kinaelezea historia ya mtu anayeitwa Sauli, ambaye kwenye sura ya 7 anaonyesha ukatili mkubwa, na sura ya 8 na inaonyesha alisimamia mauaji. Sauli alisimamia mauaji ya mtumishi wa Mungu Stefano, shujaa wa imani. Na Paulo aliona ni jambo ambalo ni zuri, alithibitisha kifo cha Stefano. Kwenye mstari sura ile ya 8 mstari ule wa 3, Biblia inamsema hivi: Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Ndio ilikuwa syndicate ya maisha yake, kwa sababu alikuwa ni adui mkubwa wa kanisa. Na kama wewe ni msomaji wa Biblia, ukiingia kwenye sura ya 9 inaanza kumsimulia huyu aliyekuwa adui mkubwa wa kanisa. Anaanza safari kwenda kwenye jiji la Damascus akiwa na hati ya mauaji. Anaenda kuwafunga watu na kuwaua na kuwatesa. Yuko njiani akakutana na Bwana Yesu. Kukutana kwake na Bwana Yesu kulileta badiliko la tofauti sana. Akajazwa na Roho Mtakatifu. Akaanza kwenda mitaani kuambia watu Yesu yu hai. Unajua kwa nini alianza kuhubiri hivyo? Kwa sababu Paulo pamoja na Wayahudi na kundi fulani la Wayahudi tayari walishaeneza uongo katika Yerusalemu kwamba Yesu hakufufuka. Kama utakumbuka, wakuu wa Kiyahudi waliwapa maaskari fedha, wakaanza kusambaza hizo taarifa mitaani, waambieni watu kwamba Yesu hajafufuka. Wanafunzi wake walikuja wakamuiba. Ndio taarifa ambazo zilienea, na unaweza ukaamini hata leo kuna baadhi ya Wayahudi Israeli wanaamini jambo hilo. Kwa hiyo Paulo ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanaangukia kwenye kundi hilo. Ghafla alipokutana na Yesu akajazwa na Roho Mtakatifu, akaanza kuingia mitaani. Alianza kwenye mitaa ya Damascus, akaanza kuambia Yesu yu hai, Akaanza kuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Kabla alikuwa anakataa Yesu si mwana wa Mungu. Oh, ni pale alipozamishwa katika vilindi vya Roho Mtakatifu. Mpendwa mwana wa Mungu, tukijazwa na Roho Mtakatifu, tukizamishwa kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu, ninakwambia hatutaionea aibu Injili. Ndio maana tulivyokuwa tunaanza mwaka huu tuliweka mission, tuliweka maono kwamba hili liwe ombi letu la lazima. Kundi la nne ni watu wasiojua lolote kuhusu Roho Mtakatifu. Soma sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sina muda mzuri wa kuweza kusoma, lakini Biblia inasimulia Paulo alienda katika mji kwenye jiji la Efeso. Anafika kula, anakutana na watu ambao wameokoka, anawauliza, jamani, mlishawahi kupokea Roho Mtakatifu? Wanamwambia, ndugu, hata tu kusikia kwa habari ya Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Wakashangaa kweli. Paulo akashangaa, akamwambia, sasa nyinyi mlibatizwa ubatizo gani? Wanamwambia, sisi tulibatizwa ubatizo wa Yohana, ule wa kuchovya kwenye maji. Niambia, jamani, Yohana alibatizwa kwa maji kwa ajili ya toba, lakini tunapaswa sasa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Huu ndio ubatizo wa Yesu. Biblia inasema wakabatizwa, na Paulo alipoweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akashuka juu yao, wakaanza kunena kwa lugha mpya na kutabiri. Mpendwa mwana wa Mungu, ni muhimu sana tukazamishwa katika vilindi vya Roho Mtakatifu, tujazwe na Roho Mtakatifu. Unaweza ukaamini kwamba kuna mazingira watu hawamjui Roho Mtakatifu. Kuna watu kwenye mazingira tofauti tofauti. Katika mazingira yetu watu hawamjui Roho Mtakatifu. Ukizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu watu hawajui. Mara kadhaa mimi nimekulia kwenye baadhi ya huduma ambazo watu hawamjui Roho Mtakatifu. Ukianza kuzungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, inaonekana unatambulisha dini mpya ndani ya dhehebu, na wanakuchukia. Wana huyu mtu anaita dini mpya, anaita dini mpya. Nadhani wewe unaweza ukawa shahidi, sijui kama na wewe una historia hiyo. Mimi nimepita kwenye historia hiyo. Tulikuwa hatumjui Roho Mtakatifu, hatusemeshwi habari ya Roho Mtakatifu, hatujui kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Tulivyokuja kupata neema, tukaanza kuzungumza haya mambo, tukaanza kuchukiwa, tukaanza kuonekana kama tunaanzisha dini mpya katikati ya dhehebu. Kundi la tano, watu wasiofikiriwa. Katika nyumba ya Kornelio, katika Matendo ya Mitume sura 10, tunakutana na nyumba ambayo haikuwahi kufikiriwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanaamini kwamba wokovu ni wao. Wayahudi walikuwa wanaamini hivyo kwamba wokovu ni wa kwao. Kwa hiyo watu wengine wa mataifa mengine walikuwa hawaamini kwamba na wenyewe wanaweza kupokea wokovu. Petro akiwa ni Myahudi anatumwa na Roho Mtakatifu kwenda kwenye nyumba ya Kornelio, mtu ambaye sio Myahudi. Anafika kule, anaenda kutoa ujumbe wa msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo aliofanya pale msalabani. Na ghafla katikati ya kuzungumza habari njema za msamaha, Roho Mtakatifu anawashukia wale watu wa nyumba ya Kornelio. Wale watu wanaanza kunena kwa lugha mpya, wanaanza kunena kwa lugha mpya, mpendwa, wanaanza kunena kwa lugha mpya. Wakashangaa wale Wayahudi walioambatana na Petro. Mpendwa mwana wa Mungu, ni muhimu sana tukaelewa kuna watu ambao hawafikiriwi kwamba Mungu anaweza akawatumia katika maisha yao. Wakati mwingine tumewahukumu, wakati mwingine tumeona hata kwenye makundi yetu hawafai. Tumeangalia kwa sura ya kawaida ya kibinadamu, tumeona kwamba hawa hawawezi kuwa na karama, hawa Mungu hawezi akawatumia, hawa huyu ni nini, huyu hajui lolote. Sikiliza, Mungu anaweza kukutumia mpendwa mwana wa Mungu kwa kiwango kizuri katika maisha yako. Mungu anaweza kukutumia. Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Roho Mtakatifu hana upendeleo ndugu. Roho Mtakatifu anaweza kukutumia. Roho Mtakatifu anaweza kukutumia ndugu. Unaweza ukawa na karama hata wewe. Unaweza, sini nilisema asubuhi, kaa magotini kuomba. Kaa magotini kuomba. Mungu anaweza kukupa karama. Unafikiri kwamba Mungu aweza kukutumia kwa ajili ya karama ya kuponya magonjwa mbalimbali? Mungu anaweza kukutumia mpendwa. Nina uhakika na jambo hili. Unafikiri Mungu aweza kukutumia kwa ajili ya ishara, miujiza na maajabu? Na kuhakikishia katika jina Yesu, Mungu anaweza kukutumia. Unafikiri kwamba Mungu aweza kukutumia kuhubiri Injili? Unajiona we ni muoga sana, hujajazwa tu, hujazamishwa kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu. Ukizamishwa kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu, ukija kuibuka, una nguvu ya kuweza kuhubiri kwenye mazingira yoyote yale. Ninakwambia hiyo aibu haitaonekana tena. Ninakwambia Mungu Roho Mtakatifu anaweza kukutumia katika huduma yoyote kama wewe uko tayari. Sijui kama una utayari huo.
Weka mkono wako kifuani niombe. Nitamke neno la kinabii kwa ajili yako. Baba na Mungu wangu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, neno lako linasema katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 34, neno lako linasema Mungu huna upendeleo. Na hiyo ni hakika na kweli. Katika mtu yeyote anayekucha wewe, anayekutumikia kwa uaminifu, anayetenda haki, ambaye ameamua kukuishia wewe Mungu kwa uzuri na utakatifu, wewe unaweza kumtumia kwa ajili ya karama, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya ufalme wako. Unaweza ukamtumia mtu yeyote, mwanamke, mwanaume, tajiri, maskini, kila mtu unaweza ukamtumia chini ya jua, ili mradi amekuamini wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unaweza Mungu kumtumia mtu yeyote. Kama umeweza kututumia sisi tulio wadhaifu sana, unaweza ukamtumia mwanadamu awaye yote anayekujilia wewe Bwana, anayekujia wewe kwa uaminifu, unaweza ukamtumia. Baba, ninamleta mama huyu na ninamleta baba huyu, ninamleta kijana huyu wa kike na wa kiume mikononi mwako. Mungu wa neema yote, ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu ukapate kuachilia neema ya Roho wako Mtakatifu juu yake, ukamtumie Bwana kwa ajili ya karama, kwa ajili ya matendo yako makuu, maana anatamani kutumika katika huduma hiyo, anatamani kutumika Bwana. Au Baba, ninaomba ukaachilia neema ya Roho wako Mtakatifu juu yake. Lakini Baba, ninaungana pamoja na kanisa lako Jumapili ya leo na jioni hii Mungu kukushukuru jinsi ambavyo umetutegemeza katika juma hili zima. Baba, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, wewe ambaye umekuwa pamoja nasi katika wiki hii. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, sisi tusingekuwa hapa. Lakini Mungu, tumekutumaini wewe. Tunapoitazama milima, tunauona msaada wetu uko kwako. Tunapoona matatizo ya dunia hii, tunaona msaada wetu uko kwako. Tunapoona mawimbi na shida na kadhia mbalimbali katika ulimwengu huu, tunaona msaada wetu pekee ni kwako Mungu wa neema. Na mimi ninakushukuru Bwana wa rehema zote kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako. Baba, ninaomba ukatuatamie kwa mkono wako wa neema usiku huu tena, na ikikupendeza tena kesho ukatupe tena neema kwenda kutumika pamoja nawe Bwana. Sisi ni watenda kazi pamoja nawe Mungu. Ninaomba ukatujalie neema. Nalileta hema lako hili na watoto wako hawa ambao tumekuwa tukijifunza neno lako Mungu na kuomba pamoja kila siku. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako mtoto wako huyu. Ninaomba ukamlinde na kumtunza, mpake mafuta Bwana. Kama itakupendeza tena wiki ijayo tukakutumikie. Ninaomba neema yako Mungu ikawe juu yetu. Utujalie neema kutembea katika mapenzi yako. Utujalie neema kukutumikia kwa uaminifu na utakatifu. Utujalie neema ya kwenda kusikia sauti yako tena katika wiki ijayo. Utujalie neema hata usiku wa leo ya kusemeshwa na wewe Bwana, tukaweze kusikia Mungu sauti yako kwa njia ya njozi na maono na ndoto. Bwana, ninaomba ukaachilia Roho wako Mtakatifu juu yetu na ukatusemeshe katika mapenzi yako. Baba yangu na Mungu wangu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Kila silaha itakayofanyika juu ya mtoto wako usiku wa leo Baba haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo, maana huu ndio urithi wetu Bwana kama watoto wako na watakatifu wako. Na mimi ninakushukuru Mungu. Asante Baba kwa rehema zako. Asante Mungu wangu ambaye umenisaidia kufundisha neno lako wiki hii nzima na kuomba na watoto wako. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni uliyenitia nguvu hata wakati mwingine nilipokuwa dhaifu, Mungu ulinishika mkono na kuniimarisha afya yangu. Na Baba, ninakushukuru kwa kunipa sauti ili niweze kufundisha neno lako Bwana na kutangaza matendo yako makuu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninanyenyekea mikononi mwako. Mimi nishuke, wewe Bwana ukainuliwe, maana ndiwe Mungu utendaye kazi ndani yangu. Kuishi kwangu ni wewe Kristo. Nami ninaomba ukaendelee kunitumia tena katika wiki ijayo. Niko tayari Bwana kwenda kutumika katika juma lijalo tena. Niko tayari Bwana. Na mtoto wako huyu ndani ya moyo wake anasema yuko tayari kwenda kutumika pamoja nami, tukautafute uso wako Mungu, tukakutumikie Mungu mwaminifu. Ninakubariki Mungu. Wabariki watoto wako, wamekuwa wakijitoa kwa sadaka zao na dhabihu zao. Bwana, ninaomba ukawabariki. Wabariki Mungu Kwa neema yako Baba ukaendelee Mungu kuwafungulia mlango. Ninabariki kazi za mikono yao na kila jambo jema wanalolifanya kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Ninaomba ukawabariki na kuwazidisha tena katika juma lililo mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo. Wema wako na fadhili zako Baba visiwapungukie, nami nakutukuza kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ni mtume wa Kristo sikuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.